Ilikuwa 1998. Labda wengine walikuwa hawaja zaliwa. So kwetu ni hapa juu kwa mzee Kaunjuga na Jojo Harrison. Au ni pande? But you go like this. Yeah, it's a bit confusing. So it is true that this is a school that is a home school. Ni shule ya nyumbani. Na kwa hivyo yale maneno yameombwa hapa kwamba tutengeneze hii shule ikuwe center of excellence, hiyo tutafanya. Na tutashirikiana na Mheshimiwa Mtunga ambao ni jamaa very polite. Alipokuja kwa ofisi yangu kuniambia maneno ya ile milioni 5, alikuja polepole akaniambia iko pesa iliahidiwa lakini haijatolewa. Nikamwambia tutafanya juu chini ku make sure kwamba hiyo pesa itatolewa iende kwa shule, na pesa ikitolewa haiendi kwa mfuko ya MP, inaenda kwa akaunti ya nini? Ya shule. Kwa hivyo haijakuja kwa mkono yake, haijatoka kwetu ndio ikuje kwa shule, lakini tutaitoa na itafika na itafanya ile maendeleo ambao tulisema itafanya. Ya pili, tutashirikiana na yeye kufanya maneno ya dining vile mmeitisha hapa. So tutaketi na yeye, ni mtu tunafanya naye kazi kila siku, na unajua ni mtu amesoma. Nimesikia ni mtu ako na PhD. Na watu wetu niwaambie hivi, mimi ile akili iko kwangu yote ya watoto yangu na hata yangu kidogo ni kama imetoka hapa. Na kwa hivyo najua nyinyi ni watu mko na akili ama hamna? Kama hamungekuwa naye Safaricom haingefika hapa. Si mmeambiwa Uncle Ben ambao alikuwa amepata Safaricom wakifanya kitu mahali akatumia akili akasema mkuje nyumbani na sisi mtufanyie. Sio ni akili ama namna gani? Kama Ben angekuwa pale angefikia hiyo maneno hapa? Angefikisha? Mmeelezewa hapa vizuri sana na deputy governor. Mmesikia maneno vile amesema, vile na support governor, vile governor na support serikali. Umeeleza, umeunderstand hiyo structure? Si nyinyi mnashika ama hamkushika? Sasa watu wetu niwaulize, hii serikali yetu si imepea mtoto wenu waziri wa elimu? Tunakuja kushirikiana hapa. Imepea watoto wenu PS. Imepea watoto wenu, iko mwingine anaitwa Kiogora aliniambia niwasalamie, ni CEO kwao, sijui ni hapa karibu. Unajua Kiogora ako Kise. Mmeelezewa maneno ya huyu waziri ni wakili ambaye ako katika pale kwa county. Hii Uncle Ben ako kwa KDC. Iko professor mwingine DVC hapa anaitwa Mudha. Mnajua yeye kutoka hapa chini. Sasa hii serikali imetupea hizi vitu zote. Ndio tukiwa pale kwa meza tunasema tunataka kitu kidogo pale Limbine, tunataka kitu pale Kianjai, tunataka kitu pale mahali inaitwa Tigania West. Tunaleta facility hapa kwa University ya Meru, mmesikia tunaleta 130 million inaendelea kufanya kazi. Pale Meru National Polytechnic tulileta 400 million inajenga kitu pale. Hizo vitu zote tunatoa kwa serikali tunaleta wapi? Nyumbani, si ndio? Hiyo ni serikali ya kuchezea? Ni serikali ya kuletea maneno? Bila ama mnataka tutolewe? Eh? Hika kitu kidogo tumepata, si mtushikilie hivi mseme hii serikali ndio iko na sisi tulete kitu nyumbani. Ama namna gani? So nikirudi niambie mkubwa, wale watu ni watu wako, nipatie kitu niwapelekee, ndio wasikuje kuita mtoto yao arudi nyumbani. Nifanye hivyo? Nani atatembea na sisi? Utatembea na sisi? Wale watoto vile mnaona pale kwa CBC, vile mmeona wanaongea hapa, ni watoto tunaweza chezea waharibu dream zao. Juzi kulikuwa na shida kidogo ya exam. Kulikuwa ati hatutakuwa na pesa ya exam. Nikarudi pale ndani nikasema wacha tutoe pesa ya exam, watoto wafanye exam bila parents kulipa. Tulifanya ama hatukufanya?
Juzi maneno ya capitation ikakuja. Nikasema hapana, parents hawatalipa. Nikarudi pale ndani tukaongea, capitation sasa inaenda kuongezewa, hakuna pesa mtatoa. Ni kweli ama sio kweli? Last week on 30th tukaongea na maprofesa wote wa universities, tukapunguza school fees ya university katika asilimia 15 mpaka 40, from 15% by 15% and 40%. Meaning kama school fees ilikuwa 100,000, sasa inakuwa 60,000. Hiyo si ni nyinyi mnasaidika na watoto wenu wako hapa? Hiyo ni serikali inafanya kazi ama haifanyi kazi? Tuko na miaka ngapi ndio tuende siasa? Mnajua ile budget tulipitisha? Tulipitisha budget ya trilioni ngapi? Times 2 ni trilioni ngapi? Mnataka hiyo pesa ama mtaki? Ama mnataka kungoja 2027? Msidanganywe. Kwa sababu nimesema ile akili iko kwangu, nilitoa wapi? Sasa kama nilitoa hapa, alafu mdanganywe, itakuwa namna gani? Si itakuwa mbaya? So tukubaliane kwamba tushirikiane na serikali mpaka wakati wa siasa ikifika, tutafanya kumark, SHA itakuwa imefanya, hakuna kuweka sufuria kwa kichwa tena, tumbo imejaa, barabara tumetengeneza, watoto wanasoma, Mtupatie miaka ingine ndio tuweze kumaliza kitu vizuri. Ama namna gani? Hata nyumba za zingine huwezi kujenga kwa miaka kidogo, unajenga kwa muda, si ndio? Sasa mkitupatia miaka kidogo tutaweza kufanya hiyo maendeleo. Sasa nani amesema tutaendelea mpaka kule mwisho? Ama namna gani? Watu wetu, mimi niko tayari kufanya kazi na nyinyi, ministry itafanya kazi na nyinyi, na our leaders wenu ni vijana wazuri sana. In fact, I've never told the PS, there is a time we were traveling in the same flight. Na mimi nilikuwa nimewekewa, nilipata kiti nyuma. Yani, I was late in getting the seat. So he had to leave his seat for me. Nikashinda huyu mtu ako polite namna gani? I've never told him. So when he told me to come, nilimwambia tuende. Hakujua mimi nakuja nyumbani. Nilisema atakuja kujulia hapa. Sasa hata anashtuka pale sana vile amekaa vile. So we are going to work together. These are my brothers. Nyinyi ni watu wangu. Nyinyi ni watu wa from 98, unajua hiyo ni muda mrefu sana, sio ni maisha yangu yote. Ama namna gani? So tushikiane, we do the right things. I'm asking Safaricom to continue supporting us. Uncle Ben, please continue doing the good job that you are doing. Have that relationship with them and help us. And the KDC, also has some things. Let us work together. I know the DVC I organized recently and we did the necessary appointment, so we are now complete. Let us ensure the university is doing a good job. And all these other leaders, MCA, support these people. Hii maneno ya kiwanja tutashirikiana tufanye. Don't fear, we'll get other support to ensure that these things are done and this school is a home school. But I urge you to also show that you are supporting the government. Kwa sababu, it is a give and take. Ama namna gani? Nikikuja hapa mnipigie kelele niende sitaweza rudi, si ndio? Lakini mkipiga makofi vizuri nasema pale mahali ni mzuri, turudi huko tena. Si namna hiyo? Ama mtaki? So watu wakikuja na maneno ya mdomo waambie wangoje. Wafanye nini? Ama waseme ni kitu gani watakuja kuleta. Waonyeshane vile tumeonyeshana yetu. Hatukuja mdomo, tumekuja hapa mdomo. Tumetukana mtu. Si tumefanya hapa ile foundation. Tumeweka classrooms, mnaona. Tumeitisha Madam Biril maji mpaka amesema atatoa kwake alete. Sasa sio ndio maendeleo? Ama namna gani? Ama mtaki maendeleo? So nyinyi ni watu wangu, I'll continue supporting you. Anything you can do. We have employed 76,000 teachers. We are going to employ another 24. Na tutaongea na Mtunga kwa sababu ni nyumbani, turudishe mkono nyuma kidogo. Ama namna gani? Tuongeze ongeze ndio we feel that warmth. But let us work together so that we can benefit from the government. We cannot fight a government that we have elected. Mko ndani. Imagine Yaani serikali mko ndani, mtu akuja awaambie mtoke, na unaona watu wengine wanaingia ndani, hata wale hawakuwa wanataka kuingia ndani. Sasa nyinyi mlikuwa ndani, mwambie ati toka, wengine waingie. Kwani akili ilifanyika namna gani wazee? Si mkatae hiyo maneno? Thank you very much. Mungu awabariki. I'm very very grateful and thank you.